Taarifa kutoka katika kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu iliyosainiwa na mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Zuhura Yunus inaeleza kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amempandisha cheo Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Polisi SACP Suzan Kaganda kuwa Kamishna wa polisi. Vilevile Rais Samia amemteua Kamishna Kaganda kuwa Kamishna wa Utawala na Rasilimali wa Jeshi la Polisi. Kamishna Kaganda anachukua nafasi ya Kamishna wa polisi CP Benedict Wakulyamba ambaye atapangiwa kazi nyingine. Taarifa hiyo imefafanua kuwa uteuzi huo unaanza mara moja leo Oktoba 24, 2022. Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa polisi SACP Suzan Kaganda amewahi kuwa kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni kabla ya kupelekwa kuwa mkuu wa kitengo cha mafao cha jeshi la polisi. Mara baada ya kuteuliwa, upande wa mitandao umeanza kuibua video mbalimbali za kamishna huyo akitoa misimamo yake ya namna askari wa jeshi la polisi wanavyotakiwa kufanya kazi zao kwa weledi. Mamia si kama maelfu ya jamii ya mitandaoni wanapongeza uteuzi huo huku wakieleza kuwa maadili yake yatalisaidia jeshi hilo. Miongoni mwa video zake zilizobamba zaidi kwenye mitandao ya kijamii ni hizi hapa.
Mnakamata watu, unaanza kuwatisha raia wa kigeni, mnawanyoshea na mitutu yenu ya bunduki, kisa unatafuta rushwa. We askari wewe, hivyo ukifanyiwa hivyo hamna kosa. Ameshindwa kutoa voluntary leo unamtisha na mtutu wa bunduki. Hivi hizi njaa zenu mnaenda kufungua akaunti kwenye mifuko ya watu, benki ya mzioni. Acheni tabia za ajabu ajabu, mnalifedhehesha na kulifadhaisha jeshi letu. Ili jeshi ni la watu wenye weledi, ili jeshi ni la watu wenye uadilifu, hili jeshi ni la watu wenye uaminifu na wanaofanya kazi kwa kiapo. Kama wewe unajiona si mweledi, hauna uaminifu, umekuja hapa kuhangaika na njaa zako, milango yangu iko wazi. Asiyejua 185 OCDs mkaonyeshe. Jaza maombi form. Tuachie jeshi letu na uadilifu wetu. Haiwezekani askari unaomba rushwa mpaka unatumia nguvu. Tumesema continuum use of force, kasome PGO, matumizi ya nguvu, reasonable force unapo arrest. Sasa inapofikia unatumia nguvu ya ziada kuomba rushwa, we sio askari tena, we ni jambazi. Kilichokunusuru ni hilo vazi letu ambalo unaliabuse. Na nitawamaliza. Akiletwa mtu kwangu amefanya vitendo vya kumtisha raia mpaka unatumia silaha ya serikali ili upate rushwa kwa makosa yasiyokuwepo, hesabu umejifukuza kazi. Sina mwamala na mtu aina hiyo, na sitaruhusu jeshi lichafuliwe na askari mtovu wa nidhamu namna hiyo. Tutahurumiana na kusameana mambo mengine, turekebishane kwamba ukiwa na njaa unaomba ruhusa kwenda kula, sio kuondoka bila kibali. Lakini inapofika rushwa unatumia bunduki kuipata hela, wewe ni muuaji sawa. Hatusemi kwamba askari wa kiume watakuwa likizo, lakini lazima wajue kwamba Kinondoni imesheheni maeneo yote. Hata wakisema tunapishana na risasi, wale askari wa kike wanapishana nazo. Awi askari wa usalama barabarani, bado nina changamoto sana na nyie. Nimemuuliza Kawe hapa, lakini yapo mambo mengi mnayoyafanya. Tunafanya operation za pikipiki, lakini under normal cause kwenye kazi zetu tunakamata wananchi wanaotanua. Nimewaambia kazi yetu inahitaji sana kutumia hekima. Nyinyi ndio mko exposed zaidi kwenye kuhudumia raia. Unamkamata mtunza funguo za BOT strong room, anazo mkurugenzi mkuu, na huyu ndiye wa pili ambaye ana funguo. Anakuambia naomba tafadhali niandikie niwaishe funguo hizi. Unakomaa, alafu kwenye mtandao unatuma chakati bado mpaka leo. Hiyo akili top. Wewe mtoa chakati umemkamatia pale, alafu naandika kwenye mtandao eti chakati bado. Tupime, tutumie hekima. Sio mara zote tunakomaa na upolisi. Kazi yetu hii ya kuhudumia raia na mali zao ni ngumu.
Ndugu zangu, utumishi wa umma unahitaji hekima sana na busara. Wewe unamkamata meneja, unamkamata CEO, unamkamata mkurugenzi wa idara fulani ya serikali, unakomaa sikuachii.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.